Lakini hii riwaya ulama wanasema si sahihi, japokuwa ni mashuhuri, inajulikana sana, japokuwa hii riwaya inajulikana sana. Tayib, wameshindwa kumzuia, na sasa Quraysh wakakuja na mbinu nyingine. Mbinu hii mbinu ya ajabu sana. Wakasema, nani mwenye kufanya hii kulingania watu? Muhammad. Tayib, Muhammad hatuwezi kumzuia kwa ajili ya nani? Abu Talib. Abu Talib ana uhusiano gani na Muhammad? Ni mtoto wa ndugu yake, ndo kijana mzuri yampenda. Wakasema basi tumtafutie kijana mwingine tubadilishane naye. Nafikiri mmeelewa, sio? Quraysh walipoona kwamba Mtume Muhammad yuendelea na da'wa yake, na Abu Talib akasema simuachi huyu, fanyeni mtakayoyafanya. Wakaenda kwake, wakaja na fikra, wakasema tumtafute kijana ambaye anayemfikia kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana sifa zake, mpole, mwaminifu, mwenye yani anayejulikana kwa ushujaa. Tumtafute kama sifa za Muhammad, kisha tumpelekee Abu Talib, tumwambie mchukue huyu, tupatie Muhammad. We tabu ni kijana, sio? Huyu kijana ana sifa za Quraysh, ana sifa kama za Muhammad na ziada. Walienda wakamchukua Umara ibn al-Walid ibn al-Mughira. Huyu sahabi, huyu kijana ajulikana kama Umara ibn al-Walid ibn al-Mughira. Umara ni ndugu yake Khalid ibn al-Walid, ndugu yake Khalid ibn al-Walid. Wakaenda mpaka kwa Abu Talib, wakasema ya Aba Talib, e Aba Talib, qad ji'naka bifata Quraishin jamalan wa nasaban wa nahadatan wa shi'ran. Asema Abu Talib, tumekuletea barobaro katika vijana bora katika Quraishi ambaye aliyekuwa na uzuri katika uso wake, the most handsome, wa nasaban, kutoka familia yenye kuheshimika, wa nahadatan, aliyekuwa na nguvu, wa shi'ran, na yuwajua mashairi. Si Muhammad yajua Quran, huyu yajua mashairi. Sasa muniletee kijana, mwataka nini? Wakamwambia fakhudhhu falaka nasruhu wa aqluhu wa mirathuhu wattakhidhhu waladan fahuwa lak. Akaambia mchukue huyu mtoto ni wako, mlee nani wako, na huyu mtoto atabeba jina lako, na sisi twataka wa aslim ilaina ibna akhik hadha alladhi qad khalafa dinak wa dina abaak wa farraqa jama'ata qaumik wa safa ahlamana. Tupatie Muhammad, tupatie huyu Muhammad, kwa sababu huyu Muhammad hajakuletea khair, amekuletea tabu. Mwanzo wewe na Muhammad hamko katika dini moja, huyu kijana mko dini moja. Mwanzo huyu Muhammad yutukana mtume, yutukana wazee wetu, huyu hatukani wazee wetu. Kwa hivyo tubadilishane, mchukue huyu, sisi tumchukue Muhammad, kisha tumalizane. Fanaktuluhu, twende tukamue Muhammad, kwa sababu huyu Muhammad ameweza kuleta tabu baina ya watu. Familia moja walikuwa dini moja, amekuja familia moja, utaona baba yuko na dini na mtoto yuko na dini tofauti, haiwezekani. Wakasema Abu Talib akawaangalia akasema, wallahi ma ansaftumuni, wallahi nyinyi hamujanifanyia sawa. Atu'tunani ibnakum akfulukum lakum, nyinyi mwanipatia mtoto wenu nimlee, nimwangalie, nimlinde. Wa u'tikum ibni taktuluna, na mimi nipatie mtoto wangu mwende mkamue. Hapa nyinyi mwazungumza maneno gani? Ma ansaftumuni, ma hadha binasf. Akaambia hivi sivyo, tasumunani sawma al-ariri adh-dhalil Hadha wallahi la yakunu abada, haitawahi kutokezea, never. Mwanipatia mtoto wenu nimlinde, na mimi nipatie mtoto wenu, niwapatie mtoto wangu mumue. Udhalilifu aina gani huu? Haiwezekani. Tayib, ilipozidi kila saa wanamwendea Abu Talib, Abu Talib wanamwendea. Sasa familia Banu Hashim wakasema hawa watu sasa wanasumbua familia yetu, na Waarabu wako na ukabila toka zamani mpaka leo mpaka kesho, na wale waliochukua ada za Waarabu pia wana ukabila mpaka leo mpaka kesho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizi ni katika ada za jahilia, haitawahi kuisha, itaendelea katika mambo ya jahilia. Hii familia Banu Hashim wakasema, kwa nini mzee wetu yaonesha unyonge? Kwani hana watu? Kwani hana watu? Ilipofika hali kama hiyo, akawakusanya akawaambia Banu Hashim na Banu Abdul Muttalib, simameni na mimi. Wale wakasikia kwamba sasa familia yao inavamiwa na mzee wao analetewa tabu. Hii ikapelekea Banu Hashim kusimama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ammi yao Abu Talib. Tayib, what next? Wameenda kuzungumza naye Abu Talib, wakakataa. Wakampatia kijana wambadilishie, wakakataa. Wakataka kufanya na nguvu, wakashindwa kwa sababu ya kabila, familia Banu Hashim. Wakakusanyika wote wakasema no, haiwezekani. In fact hii ndio itampelekea Hamza katika darsa inayokuja, sababu hii ndio itampelekea Hamza kuingia katika Uislamu. Inshallah tagusia. Miongoni mwao ni Hamza. Sasa mwamtakia nini? Ahibati fillah, Quraish wakaamua sasa kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema ya nini kusumbuana, situmue tu yaishe. Wakakuja na mbinu tofauti tofauti. Wakawa ni wenye, walipotoka katika nyumba ya Abu Talib, walipompelekea Umara ibn al-Walid ibn al-Mughira, walipompelekea, ilipofika jioni wakasema huyu sasa ametushinda, tumezungumza naye amekataa, tumempatia kijana replacement amekataa, tufanye nini? Usiku huo wakaamua kwamba wacha tumue Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, habari hiyo ikaenea kwamba Muhammad yuauawa, ikafika mpaka kwa Abu Talib. Abu Talib alipopata habari hiyo akawakusanya vijana wa familia Banu Hashim, wakaenda mpaka kwa nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamkosa, wakajua kwamba ametekwa nyara. Abu Talib akawaambia vijana wake akawakusanya, akawaambia liyakhudh kullu wahidin minkum hadidatan sarima thumma liyattabi'ni idha dakhaltu almasjid. Asema kila kijana wa Banu Hashim abebe gongo chuma na anifuate nyuma yangu nikiwa naingia msikitini. Sasa watu wamekaa katika kikao, walikuwa na plani ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Abu Talib amepanic, ameenda kwa nyumba Mtume amemkosa. Akili yake kwamba hawa wamefanyaje? Wamemchukua. Subhanallah, subhanallah. Angalia Abu Talib namna alivyokuwa akimlinda Mtume, kisha akakufa katika ukafiri. Waliyadhu billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sisi hatujafanya lolote kwa hili dini na Allah ametufanya Waislamu. Si ni neema jamani?
Tumomba Allah atufishe katika Uislamu. Tumomba Allah asitupokonye Uislamu. Ahibati fillah, akaingia msikitini na nyuma yake wamebeba vyuma. Walipoona kwamba hapa pana shari, kwa bahati nzuri akapitia pale Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha alikuwa ni mfanyikazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwona Abu Talib katika hali kama hiyo. Alhamdulillah. Walipoona hali kama hiyo, standoff sasa, hapa kuna mapambano. Quraysh wanaona kwamba wamezungukwa, wapigwa na hawajui kwa nini wanapigwa. Wanafikiri wanashambuliwa kwa sababu wamesema watamua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Talib amemkosa Mtume Muhammad nyumbani kwake, wafikiria kwamba hawa wamefanya nini? Wamemteka. Sasa kukawa kuna standoff. Kwa bahati nzuri Zaid ibn Haritha akapitia pale. Abu Talib akamwambia, ya Zaid, ahsasta ibn akhi, umemwona mtoto wa ndugu yangu? Qala na'am, kuntu ma'ahu anifan. Asema na'am, nilikuwa naye kabla kidogo. Faqala Abu Talib, Abu Talib akasema, sikiza, la adkhulu baiti abadan hatta arahu, mimi siingii kwangu mpaka nimuone yuko sawa. Hali kama hiyo, Zaid mbio akakimbia akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Zaid alikuwa ajua kwamba Mtume yuko katika sehemu gani? Sehemu ya kufundisha watu masahaba dini. Na katika darsa iliyopita tulitaja walikuwa wakikusanyika katika nyumba nani? Ahsant, Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam. Sasa Zaid mbio akaenda mpaka kwa nyumba Al-Arqam ibn Abi Arqam, akawapata masahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa wanazungumza. Zaid akamwambia, sikiza bwana, kuna hili, hami yako yuko Kaaba, mbele ya Kaaba pale, ataka kushambulia watu kwa sababu afikiri wale wamekuteka, nenda uwai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka alipofika pale kwa ami yake Abu Talib. Abu Talib akamuuliza, ya ibna akhi, aina kunt, akunta fi khair? E mtoto wa ndugu yangu, ulikuwa wapi na ulikuwa sawa? Kuna shida yote imekufikia? Qala sallallahu alaihi wasallam, naam. Akaambia, mimi niko sawa, niko khairi na hakuna shida yote imenifikia. Basi akamwambia Abu Talib, akamshika Mtume Muhammad akamwambia, udkhul baitak, ingia ndani ya nyumba yako. Unajua mzazi ni mzazi, hata kama ukiwa shekh ukiwa nani, ingia ndani ya nyumba. So Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia ndani ya nyumba. Ilipofika asubuhi, Abu Talib akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshika mkono pamoja na Abu Talib pamoja na watu wote, vijana wote wa Banu Hashim wale walikuwa wameshika vyuma usiku uliopita, usiku iliyopita. Akaja na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na vijana wake wote, akasimama mbele ya Quraish akasema, ya ma'shara Quraish, hal tadruna ma hamamtu bihi? Ewe Quraish, ewe jamaa, enyi mkusanyiko wa Quraish mliokusanyika hapa, mlikuwa mwajua nataka kuwafanya nini jana? Qalu la, qalu la. Ambia jana ilifanyika hivi na hivi na hivi, na tukakuja tukakaa hapa, tulikuwa tuje kuwatia mboko hapa, lakini mboko si fimbo, ilikuwa ni vyuma tumeficha chini yetu. Kisha akaambia wale vijana, waqala lilfityan ikshifu amma fi aydikum, aambia toeni vyuma muonyeshe. Wakatoa vyuma wakaonyesha namna hii. Fakashafu fa idha kullu rajulin minhum ma'ahu hadidatun sarima faqala wallahi law qataltumuhu ma baqiyat minkum ahadan hatta tanfana nahnu wa antum fankasara alqawm wa kana ashaddu min kisaran Abu Jahal la'anahu Allah. Asema jana tulikuja tuwatie hivi vyuma, ningemkosa huyu ama mungekuwa mmemgusa ama mmemfanyia lolote, ingekuwa ni sisi na nyinyi, na ingekuwa hakuna angebakia hapa. Watu wote wakashtuka, wakajua kwamba hapa kazi ipo. Sivyo walivyofikiria, hapa kazi ipo. Na mtu ambaye aliudhika sana ilikuwa ni Abu Jahal, kwa sababu watu walishtuka, waliona kwamba Abu Talib yaweza kufika huku kutaka kututia vyuma na kutupiga kwa ajili ya Muhammad. Wakasema basi hatutakuwa na haja ya kumpiga. Lakini Abu Jahal alikuwa watu, madamu watu wameshinda kumua, yeye akaamua kumua Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake. He did not give up. Asema mimi najua nitakapofanya. Sasa katika athari iliyokuja katika Imam al-Baihaqi, athari Ibn Abbas radhiyallahu anhu katika Dalail an-Nubuwa, Ibn Abbas asema baadhi ya watu wa Bani Makhzum walikutana wakasema, maadamu hawa hawawezi, wacha tumuue sisi. Miongoni mwao ambao walikuwa na hiyo fikra ilikuwa ni Abu Jahal na Al-Walid ibn Mughira na wengine. Sasa siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yoswali. Sasa Quraysh waliposhindwa, Abu Jahal akasema, akakaa na familia yake akasema tumueni. Sawa? So wakakutana wakasema sisi tutamuachane na hao wengine. Wale wengine wote waliogopa Abu Jahal, lakini akawa yeye bado ana hamu ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hiyo wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamtuma Al-Walid ibn Mughira kwenda kumuua. Wakaagana nani atamua? Al-Walid, yeye ndo atamua. Wakamvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye yaswali yasoma Qur'an. Alipofika mahali ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akuja yusikia sauti ya Mtume akisoma Qur'an, akiangalia hivi hamuoni, mara yusikia nyuma yake, akiangalia nyuma hamuoni. Hasa ikawa yozunguka kila mahali, yatafuta hiyo sauti yatoka wapi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rahma ya Mwenyezi Mungu alikuwa pale, lakini alikuwa haoni. Ndio Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Ndo maana yake hii. Al-Walid ibn Mughira asikia sauti, afuatiliza sauti, angalia nyuma yake, angalia mbeleni kwake, haoni. Akarudi akasema mimi sijamuona. Sasa Abu Jahal akaamua yeye mwenyewe kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameshindwa kwa pamoja na Quraysh, ameshindwa pamoja na familia, akaamua achukue jukumu kwa mikono yake yeye mwenyewe. Alifanya nini? Mtume sallallahu alikaa sehemu juu, akawa yuko na jiwe kubwa sana, jiwe ambalo yeye mwenyewe ashindwa kulibeba. Akawa amelinyanyua, yalitayarisha, amngojea Mtume sallallahu alaihi wasallam aje aswali. Akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam akisujudu, alisukume lile jiwe liporomoke limwangukie nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angalia mateso aliyopitia mtume wetu salawatu rabbi wasalamu alaihi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuasali akielekea Asham, kwa sababu masahaba ridwanullahi alaihim walipokuwa kiswali, tulisema kabla mwaka wa 10 wa Hijra, kabla mwaka wa 10 wa Bi'tha, kabla Isra al-Mi'raj, masahaba walikuwa kiswali swala mbili, asubuhi na jioni na qiyamul layl. Lakini qibla walikuwa wakielekea Baitul Maqdis Asham. Na iliposhuka swala katika usiku wa Lailatul Qadr, ikawa qibla bado ni wapi? Asham.
Walipofanya hijra kwenda Madina, ikawa qibla bado ni wapi? Asham. Hata msikiti wa Mtume sallam ilikuwa inaangalia the opposite direction, mpaka iliposhuka fawalli wajhaka shatara almasjidil haram. Iliposhuka aya, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akabadilisha qibla, wakaambiwa ile Kaaba. Sasa ile nafasi Mtume alikuwa akikaa kuswali, walikuwa wakijua hawa watu, walikuwa wakijua na wakitambua. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa sehemu ambapo alikuwa akielekea al-Kaaba upande wa Asham, karibu na Hajar al-Aswad na karibu na maqam, afwan, karibu na Ruknul Yaman. Asema fakana idha salla salla baina ruknul al-Yamani wal Hajar al-Aswad waja'ala al-Ka'bata bainahu wa baina ash-Sham. So Mtume sallam alikuwa akiswali baina Hajar al-Aswad na Ruknul Yamani. So ikiwa hapa ndo Hajar al-Aswad na Ruknul Yamani ilikuwa ni hapa, hapa unashika mkono, hapa ni Ruknul Yamani, hapa ni mlango wa Kaaba, hapa ni Hijr Ismail, hakadha, na hapo ni Ruknu Sham. Hasa Mtume baina Ruknul Yamani na Hajar al-Aswad alikuwa akiswali hapa mbele ya Kaaba. Sasa Abu Lahab alikuwa yajua sehemu, Abu Jahal afwan, alikuwa yajua sehemu gani exactly Mtume alikuwa akifanya nini, akiswali. Akakaa kujitayarisha kutegea sehemu kama hiyo. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli, akainuka Mtume sallallahu alaihi wasallam ili hali ya swali, na Quraish walikuwa washaenda zao kujipumzisha. Abu Jahal akamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya Kaaba, ili hali iko na lile jiwe kubwa, amsubiri Mtume afike katika hali gani? Hali ya sujud. Kwa nini? Kwa sababu lile jiwe lisianguke kwingine, lianguke wapi? Kwa kichwa. Na tulisema aina ya jiwe aliyochagua na jiwe aina gani? Jiwe kubwa, jiwe ambalo yeye mwenyewe alikuwa hawezi kulibeba. Hasa akawa amejitayarisha in that position, na ilikuwa ni usiku baada Isha. So ilipofika hali kama hiyo, akafika Abu Jahal akashindwa kurusha lile jiwe, akatoka pale ili hali yaogopa, akatoka pale ili hali yaogopa. Baadaye wakamuuliza, kwa nini hukulisukuma lile jiwe? Wewe pia umeogopa? Asema, jamani, yale niliyoyaona si mambo ya kawaida. Niliona kitu ambacho chanivamia atakakuja kunishika na kunila. Nani alikuwa kimhifadhi? Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Ibn Ishaq asema Mtume SAW salam alipoulizwa Abu Jahal alipotaka kukurushia jiwe akuue, akaogopa, aliona nini lililomshtua? Mtume SAW salam asema dhalika Jibril alayhi salam, aliyekuja katika sura ya kushtua namna hiyo ilikuwa ni Jibril alayhi salam. Lau dana la akhadhahu, angesubutu kuja karibu angelipatapata, angeshikwa naye, angekamatwa. Ikawa habari kama ilivyokuja katika Musannaf Ibn Abi Shayba na Musnad Imam Ahmad, habari ikafika ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametekwa nyara. Sasa hii habari ikamfikia Az-Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu. Kadhalika Az-Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni cousins. Kwa nini? Kwa sababu mamake Zubair ni shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, na Zubair ibn Awam mamake aitwa Safiya binti Abdul Muttalib. Safiya alisilimu na mtoto wake Zubair alisilimu. Na Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu alikuwa akijulikana kwa ushujaa. Aliposikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametekwa nyara au ameumia ama ameuawa, Urwa ibn Zubair mtoto wake Zubair asema, atoa hii kisa asema, Babangu alikuwa mtu wa kwanza aliyetoa kisu au aliyetoa upanga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwenda kumtetea Mtume. Akaulizwa ilikuwa vipi? Asema ilipatikana habari kwamba Mtume ametekwa nyara, ukhidha Rasulullah, kwamba Quraysh walimteka. Habari hizo zilipofikia Zubair, mbio akachukua upanga akatoka naye mbio, asema fakharaja Zubairu yashuqu an-nasa bisayf, akawa yupita katikati ya watu akikata safu, hebu pisheni pisheni pisheni, amebeba upanga. Sasa watu washangaa upanga. Mtu wa kwanza aliyetoa upanga Makka ilikuwa ni huyu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko sehemu ya Makka, sehemu ya juu. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi kwa katika Musannaf Ibn Abi Shayba na Musnad Imam Ahmad na hadith Hasan bishawahidi. Akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, malaka ya Zubair, una nini ewe Zubair? What's wrong with you? Qala ukhbirtu annaka qad ukhidhta, nimepata habari kwamba wewe umechukuliwa, umekuteka nyara. Mtume sallallahu alaihi wasallam fasalla alaihi wadaa lahu wa lisayfihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia, akamtilia dua, akamwombea yeye dua pamoja na upanga wake. Ikawa Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu alipata dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nukta muhimu, maadamu tumemtaja Zubair, kuna nukta muhimu lazima tuangalie kuhusiana na Zubair. Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu, tutakuja katika sira tutamtaja sana. Huyu Zubair ibn Awam mke wake alikuwa ni Asma, Asma bint Abi Bakr as-Siddiq. So Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye wameoa madada wawili. Mtume alimuoa Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq na Zubair alimuoa Asma binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhum ajma'in. Akazalia watoto. Miongoni mwa watoto wa Zubair ambao wanajulikana ni wawili. Wa kwanza ni huyu Urwa ibn Zubair aliyetoa hii kisa. Na Urwa ibn Zubair alikuwa ni katika ulama wa Madina. Alikuwa ni katika ulama wa Madina, na ukienda Madina leo, mpaka leo nyumba yake iko. Katika ziara ya Madina, ukienda kama unapoenda kule sehemu ya kwenda kufungia ihram, utaona sehemu, utaona imefungwa kasri yake, nyumba ya Zubair, Urwa ibn Zubair mpaka sasa ipo katika Madina. Na katika watoto wake pia huwa Zubair ibn Awam alikuwa akijulikana kwa ushujaa ni Abdullah ibn Zubair. Na Abdullah ibn Zubair kuzaliwa kwake ilikuwa ni furaha sana kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba watu walipofanya hijra wakatoka Maka kwenda Madina, Muhajirin walikuwa katika hali ya udhaifu, hali ya tabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya undugu baina Muhajirin na Ansar. Sasa ikawa sababu iliyoleta furaha ni Abdullah ibn Zubair kuzaliwa, kwa sababu katika Muhajirin walikuwa ni kama familia moja. Mtu wa kwanza aliyepata mtoto ni nani? Zubair, Abdullah ibn Zubair. Sasa ikawa kila mmoja yumpenda, hasatan Muhajirin, asema huu ndo mtoto wetu wa kwanza aliyezaliwa Madina, sivyo? Akawa kila muhajiri yumpenda, so he was very special. Na sababu ya pili yeye kuwa special ni kwamba walipofika Madina walikutana na Mayahudi. Mayahudi kabila tatu, Banu Nadhir, Banu Qainuqa na Bani Quraidha, na tutakuja tutawazungumzia katika sira inshallah. Walikuwa wakiwatukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakiwatukana masahaba na wakisema kwamba nyinyi watoto wenu wakizaliwa watakuwa wana shida katika maumbile yao na macho yao. Hasa ikawa baadhi ya watu ikawatia wasiwasi. Alipozaliwa Abdullah ibn Zubair akiwa salama, wakajua kwamba maneno ya Mayahudi ni uongo, ni uongo.
Alhasil, huyu ndo Az-Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu. Na katika darsa inayokuja insha Allah itakuwa ni darsa ya mwisho katika mji wa Mombasa, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutilie tawfik insha Allah. Kesho kutwa Ijumaa ndio tutafunga nayo, itakuwa kuhusiana na Hamza ibn Abdul Muttalib. Hamza ibn Abdul Muttalib, kwa sababu ya visa hivi na mtume kuteswa na mpaka watu kutaka kumuua, ikampelekea mpaka Hamza kuwa Muislamu. Na inshallah darsa ya kesho kutwa tutazungumzia juu ya Hamza. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Ahsantum wa jazakumullahu khair.